Kama kawaida wewe mtoto wa kiume unaambiwa dobi mkongwe hiyo. Hiyo namba mwanaume alikuwa naua hapa, naweka hapa, naweka huku, naweka. Alafu kisheria mpira unapigiwa hapa. Mpira upigiwi hivi bwana hata siku moja wewe. Wewe unasema mimi nacheza mpira, mpira unapiga hivi kisha baba.
Dobi mkongwe.
Ah!
Nimesikia mpira unapigiwa wapi?
Mpira unapigiwa hapa kwenye accurate pass.
Kisheria. Accurate pass.
Accurate pass.
Haupigiwi?
Upigwi out pass.
Ah, unapigiwa accurate pass, sio outer pass.
Accurate pass.
Dobi mkongwe.
Malizia fundi wa mpira kuanzia 61 mpaka 69. Unaambiwa kinipa mbaya nakupa nzuri, kinipa nzuri nakupa mbaya.
Acha mkongwe.
Mzee inside 10 hiyo.
Kama kawaida yako.
Unaambiwa naua hapa.
Chest win au body freezer
Body freezer. Hiyo unaambiwa huku mtu anakaa, huku mtu anakaa. Mgongoni kuna ngapi?
38
Kama namba yangu.
inside 10.
Inside 10 namba yangu kubwa mimi.
Ndiyo mkongwe.
Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Mambo anaenda.
Tunamshukuru Mungu.
Leo nafikiri umefuata dambala.
Kama kawaida yangu, kama kawaida yangu.
Eh? Leo nina dambala mtu mmoja kutoka Tanga, anaitwa Dula Mbrazili de Posti. Sijui unaelewa? Huyu anatokea Tanga Muweza.
Ndiyo. Tanga Muweza.
Tanga Muweza unaambiwa. Huyo Tanga Muweza kachafua sana. Huyo katoka hapo anacheza timu moja inaitwa Lusanga. Lusanga yuko Muweza huko ndani.
Lusanga Star.
Lusanga Star wenyewe wanajiita. Wewe unawakumbuka mtu wa Tanga eh?
Mimi nyumbani kule, nyumbani kule.
Eh? Wewe ni mtu wa Tanga?
Najua ya timu.
Huyo bwana unaambiwa alikuwa sio poa. Anaitwa Abdalla Mbrazili de Post.
Abdalla Mlazili, the post.
Huyo Dula Mbrazili. Sijui unaelewa? Akiwa Temeke ukudaa kwa kija wanamuita Abdalla Lidondo.
Abdalla Lidondo.
Huyo sio poa, unaambiwa nakupa historia yake.
Ndio.
Huyo unaambiwa kavuruga sana hapo Tanga hapo Muheza.
Lusanga hiyo.
Lusanga hiyo kabuza sana huko, unaambiwa kote Lusanga huko. Kiungo wa bora ninavyokuambia. Huyo kachafa chafa timu nyingi, katembea tembea huyo kijana.
Ndio.
Huyo kijana kwenye kutembea tembea kwake
Acha mkongwe.
anakupa vitu baba, usiondoke. Dambala silipo nataka dambala wewe bwana. Dula de Post mwenyewe, Lidondo wenyewe wanamuita.
Ndio.
Huyo mwanaume katoka Tanga akaja Dar es Salaam huko
Katoka Tanga kaja Dar.
kutafuta maisha. Kuja huku kaja kudondokea timu B. Sijakwambia timu B timu gani? Usimalizie uondo.
Ndio.
Kaja kudondokea hapa.
Yanga B.
Yanga Africa huyo. Yanga ya moto ninavyokuambia hivyo.
Ndio.
Timu B hiyo.
Ndio mkongwe.
Hiyo kipindi kocha wa timu B mtu mmoja alikuwa anamuita huyu, sababu timu kubwa alikuwa Gamicho.
Ndio.
Micho Mbrazili mmoja sasa hivi yuko Kenya, sijui yuko Uganda.
Ndio.
Huku timu B ndio alikuwa makocha wetu hao wenyewe unawajua hao kina nani hawa. Huyu Msajigwa, Jigwa boy.
Jigwa. Ndio.
Yeye anavyokuambia kitambo mwanaume kaja kudondokea huku. Katika kudondoka huku hujaangabika kutana na viaboli kama yeye.
Yanga hii ilikuwa ya moto mkongwe.
Yanga ya moto unavyozungumzia hiyo.
Ndio.
Sijui unaelewa.
Ndio.
Namba moja mtoto mmoja anaitwa Buffon. Sijui mtoto wa Temeke yule.
Buffon.
Baba anadaka huyo mtoto.
Ah.
Mtoto anasafiri unaambiwa. Huyo ndo akakabisa kwa mdomo huko unaambiwa tu.
Ah.
Huyo Buffon, Buffon, Buffon kweli.
Ndio.
Huyo anaambiwa namba moja hiyo. Kama kawaida mwanaume mwenyewe Buffon.
Ndio. Buffon.
Chini anaenda, juu anaenda.
Acha mkongwe.
Ah, hiyo ilikuwa sio poa Yanga B. Namba mbili kwa mtu mmoja anaitwa Onesmo.
Onesmo.
Onesmo fullback ya mpira hiyo unaambiwa.
Fullback namba 2 hiyo.
Fullback namba mbili hiyo bwana wewe. Hiyo fullback mda wote unaomba mwanaume unaomba yuko hivi.
Nikolesi.
Yuko resi mda wote. Ukija na fullback namba 3 Yanga B, mtu mmoja sikio ambaye zimesimama namna hii. Mda wote anasikia upepo wa mpira. Mwanaume alikuwa akichukua mpira huko, akichukua mpira huko, akiufanya hivi. Sababu shule mpira unazima afu miguu na bana. Akirusha kama kapiga.
Nani huyo?
Kibo mpira huyo.
Kibo mpira, Amadi Kibopile.
Kibo mpira, Amadi Kibo Pile mfupi unaambiwa huyo hapa. Amadi Saidi.
Kibopile. Nambari ngapi hiyo?
Namba 3.
Namba 3.
Mfupi ukimwona kama mtoto. Huyo mwalimu kitendo cha kumchukua kumleta pale Yanga B pale kumleta faulo zote 5. Kipa hajafuata kwenye trial. Huyo kapita kwa njia ya trial.
Oh, Amadi Kibopile.
Kapita kwa njia ya trial kuja Yanga B hapo na. Chuma ambayo ilikuwa inamleta mpaka kwao hapo. Mzimuni hapo.
Anafuatwa Kawe.
Anafuatwa kaya anarudishwa na gari na gari. Alafu kidogo lugha sio kwa imelala. Yule upande mwingine Kibopile lugha imelala juu.
Kumbe Kiingereza kinapanda.
Ana elimu dunia. Ana hiyo tu sisi nini?
Elimu akhera.
Zote anazo. Kibo mpira anavyozungumzia. Nakupa namba 4 hapo. Namba 4 Deo. Sijui unaelewa?
Ndio.
Huyo Deo alikuwa sio mtu mzuri unaambiwa.
Anazima.
Mtu unaambiwa uende mpira mtu abaki. Nakuja namba 5 kwa mtu mmoja nimemsahau sijui Bakari Shongo, sijui Bakari Shongo. Lugha yake na Mlisho Ngasa.
Huyu ndugu yake Mlisho Alfa ni Ngasa.
Mlisho mdogo wake Alfa Ngasa, huyu Mlisho Ngasa, sijui Mlisho Ngasa huyu bwana.
Ndio ilikuwa sentafu hiyo.
Ndio ilikuwa sentafu hiyo. Wenyewe unasemaga una kauli yako moja unasemaga
Uwalidi wa barafu, niache nicheze rafu, namba 5 ndo sentafu.
alafu Bakari Shongo unaambiwa. Mwanaume huyu hapa kaenda hewani, mtu kutoka Mwanza huyo. Yanga B imetimia baba. Hiyo naambiwa sasa namba 6 ninakupa. Namba 6 mtoto mmoja anaitwa Richard Maani.
Cha Jumaani.
Sasa hivi yuko JKT.
JKT Tanzania.
Ah, wewe yuko timu gani?
Yuko kule.
Sasa hivi yuko hapa.
Mwisho kabisa.
Mwisho kabisa Richard Mane, kiungo wa boli unavyokuambia. Richard Mane. Sijui unaelewa
Hapo unaonekana ndio yupo Yanga B hajaenda huko.
bana, hiyo Yanga hatari. Hiyo Yanga Kaunda Stadium ulikuwa ukiingia Kaunda hapo Kariakoo. Wanatamba wao tu muda wote. Sijui unaelewa vizuri.
Ndio.
Kocha wao jamaa mmoja aitwa Edi Bonge hivi marehemu sasa hivi.
Marhumu.
Bae Bonge Mbrazili na yeye ana upala hivi marehemu.
Ndio.
Sasa hapo ninakuja namba 8 ninakuja. Huyo namba 8 mtu mmoja aitwa Dula Mbrazili.
Ambao ndo mwenyewe ambaye tunamzungumzia leo.
Tunamzungumzia leo. Abdalla Mbrazili.
Dula Lidondo.
Dula Lidondo. Au Dula the post wenyewe wanamuita.
Post. The post.
Au the post kweli ana jina Kibrazili.
Kiungo kweli.
Wewe ninavyokuambia kiungo kama bamia kwenye mlenda mdote anateleza yeye.
Alikuwa nani zake unaweza ukanigusia hata kidogo. Miondoko yake.
Ana miondoko fulani ya mpira ni ile. Ukimpa mbaya anakupa nzuri, ukimpa nzuri anakupa mbaya. Na mikimbio fulani ni anajimwaya. Mimi nilifika zamani kwa anajimwaya bwana hayo. Mtu anaweza akakuzungukia hapa, akakupia anakupiga nini jembe pass.
Jembe pa.
Jembe pass, unaona jembe pass.
Huyo Dula Mbrazili ndo anakosa.
Ana watu timu nzima kwanza kimuona. Wanaongea Kitaliano, Kibraziliano.
Despacito Benavente Corrarito.
Senyorita. Huyo Dula Mbrazili, Mbrazili kweli.
Babacita.
Dula Mbrazili akiwa Yanga mimi wanamuita Dula Mbrazili. Akienda kwenye ndondo Temeke huko. Wanamuita Dula Abdalla Lidondo.
Dula Lidondo.
Abdalla nani?
Abdalla Lidondo.
Fundi wa bodi alikuwa timu hapa Abdalla Lidondo. Yaani kalisi jina la mtu huyu alikuwa anamfagilia sana. Kopi yake katoa humu.
Kalisi jina la Maza ni chombo Lidondo.
Lidondo.
Mkongwe wewe una vitu sana.
Sijui Nairobi, umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Hiyo namba 9 juu kasimama nani? Toto mmoja hivi kutokea Kota. Aitwa Atupele Green.
Atupele Green. Yanga B.
Yanga B.
Mkongwe.
Atupele kweli Atupele Green mwana mweusi huyu hapa kaenda hewani juu anaenda, chini anaenda.
Chini anaenda.
Hiyo nakupa sifa namba 10, namba 10 mtoto mmoja aitwa Rajabu. Huyu hapa Giant na yeye. Yeye na Atupele tumeliwe imeendana. Kwa hiyo pale mbele unaweza kuona kunafanya kubadilishana, mmoja acheza namba 10, hata siku hiyo mmoja akacheza namba 10, Rajabu akacheza namba 10, Atupele namba 9.
Moja.
Hiyo winga namba 7 mtoto mmoja aitwa Mudi Katoto.
Mudi Katoto.
Mohamed Katoto, mfupi kama Katoto kweli, naomba huyu hapa anapenda.
Kongwe wa sio mtu mzuri.
Mudi Katoto.
Mudi Katoto.
Hiyo ndo namba 7 yao. Namba 11 mtoto mmoja anatokea Mikocheni, ana control hata boli. Anaweza kugandisha.
Nani wewe tena?
Ili boli anaweza kugandisha.
Nani tena mkongwe? Nani tena?
Ana jina huyo. Anaitwa Mwalimu Akida.
Mwalimu Akida.
Mwalimu Akida huyo. Sasa hivi anafanya kazi Shoppers Plaza, maskini ya Mungu.
Si ulinigusia kidogo umevaa kwa kama sauti zake yenyewe.
Ndio mtu kama Mpemba huyo.
Mpemba.
Mwalimu Akida, anapozungumza Mwalimu Akida, Mwalimu Akida, Mwalimu Akida kweli. Soka la Bongo kalitawala naye.
Au
Makuzi yake kakuzia, makuzi yake, akademi yake champion.
Au bwana kuna siku tulikuwa uwanja wa Mikocheni unazungumza naye mfupi. Baba nimemkumbuka.
White hivyo kafaa sana Ronaldo Lima.
White kafupi. Kafana na Daudi Dilima.
Mwalimu Akida, huyo alikuwa anajua mpira hatari. Boli angalia, lakini ana vitu vyote vya Ronaldo Lima anavifanya. Control, anaweza mpira kuugandisha hapa kichogoni, anautoa hapa, sijui anauweka huku, anaugandisha huku, anaitwa Mwalimu Akida.
Mwalimu Akida.
Kama Ronaldo huyo, na wewe kaenda South Africa kwa ajili ya juggling.
Jagore.
Juggling. Sijui ndio nimekuacha mbali. Juggling ni mtu fulani mitindo kwenye mpira, umeona kama mimi ninavyofanya. Umeona kama mimi ninavyofanya. Na danda hivi yani ni mambo mitindo ya juggling.
Mitindo ndo jagore. Jagore.
Nakuelekeza bwana, mimi nakupa vitu dambu dambu. Sijui unaelewa vizuri.
Nakupata.
Watu walikuwa na watu, unaelewa sio kwa makini.
Ndio.
Hiyo namba hao wanaume Yanga B kukutana na Simba B. Bwana kinachafuka hiyo. Wakina Godfrey Masai, Saidi ya Misindem na Ziwi, huyu unamkuta Ibrahim Wajibu Migomba, Ramadhani Singano Messi, Paulo Maono, huyu Musa Chibobo anampaka huyu, huyu wanamuita nani huyu nani huyu bwana?
Na mpaka
Sheva.
Sheva.
Huyu bwana Eliasa, Jonas Mkude.
Acha mkongwe.
Hiyo ambayo kinachafuka hatari kukutana na Yanga B unaambiwa.
Ndio.
Kijana ambaye baada ya kucheza hapo akampandisha timu kubwa unaambiwa.
Ndio.
Kapanda daraja juu. Kutoka kwenye timu B kupandisha juu.
Kutoka Yanga under 20 akapandishwa juu. Ndio.
Pale akukaa sana kacheza cheza pale karukaruka kapiga piga boli boli akaingia mjini Kenya.
Kenya.
Kenya hiyo naambia. Katoka hapa napanda hajapanda ndege. Kapanda hizi gari zetu za Arabu.
Maana kuna kampuni nyingi sasa za
Kuna kampuni moja ya Arabu Tamidi sijui.
miji ni ndio.
Alipandia gari hiyo na. Kenya ndo kaenda kujitafuta huko naambia. Alafu unajua Kenya anatanga karibu. Unaelewa? Kwa mwanaume unaomba akichafua sana huko naambiwa. Piga sana mwingi. Ukapiga sana bori unaambiwa.
Timu gani Kenya?
Blue Chemical hiyo. Unajua Blue Chemical, unajua Blue Chemical.
Naisikia timu Gukeme. Ndio. Ndio.
Kapiga sana pale unaambiwa.
Ndio.
Ametoka hapo naomba kaje cheza akarudi zake Tanzania. Tanzania kaenda kujiunga Njombe mji. Njombe mji naomba mdogo ameshuka daraja.
Njombe mji.
Njombe mji hiyo hapo.
Huyu bwana nani huyu Mbrazili huyo Dula.
Mbrazili huyo Dula Mbrazili unavyokuambia.
Ndio.
Piga Njombe mji, piga Njombe mji, katoka hapo akaenda Mwadui.
Mwadui.
Mwadui kaenda kukutana na kina Huru Selemani.
Kitush Uhuru Suleiman.
Sijui unanipata vizuri. Mwadui kaenda kukutana na Huru Selemani hiyo unaambiwa.
Nakupata. Lakini Uhuru Suleiman.
Kachafua sana na hapo mwishoni mwishoni unaambiwa. Piga sana soka lake, pesa sana upendo kama kawaida. Kiungo wa boli, kiungo wa boli. Alafu mtu nikwambia kitu kimoja, mpira ukijua umejua kama baskeli tu. Mpira ukutengi. Mpira ukileta dharau na kuletea dharau. Mpira ukiheshimu nao unakuheshimu bwana. Unaambiwaje baada ya kutoka huko Mwadui huko? Sijui unavyo akaja zake mjini. Lakini nimekumbuka kitu kimoja.
Ndio.
Kuja mjini hapa akaja zake mmoja Temeke Squad.
Temeke Squad.
Akakutana mtu mmoja tu Saidi Dilunga.
Dilunga.
Dilunga HD huyu.
HD kakutana naye.
Huyu Dilunga huyu HD huyu mkali wa JKT huyu.
Mkalo JKT.
Kakutana naye unaambiwa. Sasa kacheza hata Keko Furniture.
Mbrazili huyo.
Mbrazili Keko Furniture.
Dula Mbrazili.
Keko Furniture ndio cup ile. Wamepiga sana unaambiwa wamekichafua. Sijui unaelewa vizuri. Yaani alipotoka kule uko Mwadui kuja Dar. Pia si aliacha kabisa. Lakini watu bado anamchukua ndondo unaambiwa.
Ndio.
Akaja kucheza Temeke Squad hiyo.
Ndio.
Temeke Squad kwa mtu mmoja anaitwa Dilunga.
Dilunga.
Chafua sana unaambiwa. Unavyozungumzia paka nani huyu Feti Dancer, unamfahamu Feti Dancer? Huyu wa Simba Queens sijui.
Ndio.
Wanamfahamu vizuri sana.
Ndio.
Amina Kiemba huyu wanamfahamu sana huyu mwanaume.
Acha mkongo.
Ah, wewe huyu alikuwa fundi wa boli wewe. Huyo mwanaume unaomba kwenye ndondo, jasho ambayo linamtiririka muda. Muda wote anautaka. Anasambaza upendo. Ukimpa mbaya anakupa nzuri, ukimpa nzuri anakupa mbaya.
Kimba nzuri hiyo.
Yeye namba 8 ndio namba yake. Unaambiwaje sasa? Yule mwanaume baada ya kucheza cheza mpira hapo unaambiwa akaja kuitwa uwanja wa Bandari unaambiwa.
Ndio.
Hiyo sio poa baba, hiyo Keko Furniture ametimia hiyo. Duara lake unaambiwa.
Ndio.
Huyu nani anamuita Seseme?
Siseme.
Alipoteana kwa mwanaume.
Siseme.
Aliyekuwa nyuma akamwambia tulia mtoto mdogo yako nepi. Utaniambia nini kwenye boli mimi wewe?
Mbrazili huyo Dula.
Abdalla Mbrazili huyo. Wenyewe muita chombo lidondo ukipenda wanamuita. Temeke huko wanamuita. Wanamfagilia hatari. Baba alipiga mchi katikati ya uwanja. Uwanja mzima ndio ulitapika. Watu Abdalla Mbrazili ndio uwanja mzima.
Dala Brazili mtoto wa Tanga.
Kabla juu juu mtoto wa Tanga huyo. Mzee wa Mweza wenyewe wanamuita Abdalla Mbrazili.
Mtoto wa Mweza Mdigo sio Mbondeni.
Huyo kahangaika sana Bondei wenyewe wanamuita. Abdalla Mbrazili kiungo wa boli.
Kiungo kweli.
Kiungo ninapokuambia kiungo maana kiungo naelewa. Kiungo bamia uchanganya na nyachungu pamoja na magadi. Abdalla Mbrazili fundi wa boli. Hakuna kama huyo. Kwenye makuzi ya mpira huyo mpira huyo. Mpira unamdai na hivi. Mpira unamdai Abdalla Mbrazili.